Mheshimiwa Spika, kumekuwa na hoja mbalimbali na zimekuwa kuna malalamiko watu wakisema kwamba serikali imekuwa haipimi ardhi, mipango ya matumizi ya ardhi haiandaliwi kwa ajili ya kutenga maeneo ya kutumika kwa ajili ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Spika, nipende tu kusema kwamba Wizara ya Ardhi imeandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi wa mwaka 2013 mpaka 2033 na waheshimiwa wabunge pamoja na makundi mengine wameshasambaziwa mpango huu. Mheshimiwa Spika, vile vile sisi kama wizara tumejiwekea utaratibu wa kuongeza kasi ya kupanga na kupima ardhi kwa nchi nzima ili kuhakikisha kwamba migogoro yote inayohusiana na matumizi ya ardhi hususan wakulima na wafugaji, wananchi na wawekezaji pamoja na matumizi mengine inamalizika, na hatua ambazo tumezichukua ni kama ifuatavyo. Kwanza, tumeandaa mipango ya matumizi ya ardhi kwa vijiji 1560 katika wilaya 69, lakini vile vile tumevipatia vyeti vya usajili wa vijiji 5558. Lakini sambamba na hii niseme tu kwamba lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba wilaya zote ambazo zina migogoro ya matumizi ya ardhi, ukiangalia katika wilaya zenye wakulima na wafugaji, mfano Kiteto na Mvomero, tayari tumeshachukua hatua. Kwa Mvomero tayari vijiji vyote vimeshawekewa mpango wa matumizi ya ardhi, na kwa kweli tumeona migogoro imekuwa ikianza kupungua. Lakini sambamba na hiyo pia kupitia serikali na tume mbalimbali, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda tume kupitia TAMISEMI, Wizara ya Ardhi, Ofisi ya Takwimu na ofisi nyingine, na tumeona matokeo yake, na kwa kiasi kikubwa migogoro hii imeanza kutatuliwa na tumeweza kutoa elimu bora ya matumizi ya ardhi, na vile vile tumeweza kurekebisha mipaka na tumefanya kazi kubwa kwenye eneo hili. Lakini Mheshimiwa Spika, vile vile kwa mwaka huu wa fedha tumeweka lengo la kupima mipaka ya vijiji 100 ili kuweka bayana mipaka ya vijiji hivi ili kupunguza migogoro baina ya kijiji kimoja na kijiji kingine. Lakini vile vile Mheshimiwa Spika, tumeandaa mipango kabambe katika jiji la Arusha, jiji la Mwanza na miji mingine kama Bariadi, Musoma, Singida na Sumbawanga. Nitoe tu rai kwa halmashauri zetu kuhakikisha kwamba zinatenga fedha kwa ajili ya kuandaa mipango ya matumizi ya ardhi. Hivi sasa halmashauri mbalimbali zimekuwa zikikusanya kodi ya pango la ardhi kwa niaba ya Wizara ya Ardhi na serikali, na tumekuwa tukiwarudishia 30% ya makusanyo. Na tutoe tu angalizo hapa, tulishatoa mwongozo, fedha hizi zitakaporudishwa ya 30% zinatakiwa zitumike kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya ardhi, ikiwemo maandalizi ya mpango wa matumizi ya ardhi. Na hapa nipende kutoa pongezi kwa halmashauri ya wilaya ya Kilombero ambao kwa kweli wamefanya kazi kubwa sana pamoja na Kibaha katika kutumia fedha zao za halmashauri kuandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mheshimiwa Spika, lakini sambamba na hili pia kama wizara kupitia kanda zetu 8 za ardhi tumehakikisha kwamba tunasogeza sasa huduma za upangaji, upimaji na umilikishaji karibu zaidi na wananchi. Tumeunda vikosi kazi katika kanda zetu vitakavyokuwa na wataalamu wote wa sekta ya ardhi, vitakavyopewa vifaa na vitendea kazi vingine pamoja na magari, ili kuhakikisha kwamba wanashambulia kwa muda mfupi kabisa kupanga, kupima na kumilikisha ardhi yetu ili wananchi wengi zaidi waweze kumilikishwa ardhi. Lakini vile vile kuchukua hatua ya uhaba wa watumishi wa sekta ya ardhi. Tuna uhaba wa takriban 68% ya watumishi wa sekta ya ardhi. Lakini tumeshaongea na ofisi ya Rais utumishi na tunategemea vibali vya ajira wakati wote kwa kushirikiana na TAMISEMI ili kuweza kuongeza ajira za watumishi wa sekta ya ardhi ambao wao ndio kiini kikubwa katika kutekeleza shughuli hizi. Lakini vile vile tunafanya mapitio ya sheria yetu ya ardhi, sheria namba 4 pamoja na sheria ya vijiji, ili kuhakikisha kwamba swala zima la upangaji na upimaji wa ardhi linafanyika kwa ufanisi, na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti migogoro ya ardhi nchini. Lakini vile vile kama wizara hivi sasa tunapitia muundo wetu wa utumishi wa kiwizara ili kuhakikisha kwamba tunadhibiti viashiria vyovyote vya migogoro pindi vinavyojitokeza kabla ya kusubiri mgogoro kuwa mkubwa. Mheshimiwa Spika, pamoja na juhudi hizo, nipende tu kuweka wazi kwamba migogoro ya ardhi baina ya wakulima na wafugaji inatokana na uwiano usio sawa kutokana na ongezeko kubwa la mifugo ikilinganishwa na mahitaji ya maeneo ya malisho na upanuzi wa mashamba ya kilimo. Kwa hiyo nitoe tu rai kwa vijiji mbalimbali na wilaya Wahakikishe wanaweka mipango ya matumizi ya ardhi ili kuweka bayana matumizi mbalimbali ya makazi, ya viwanda, ya mifugo, ya kilimo na matumizi mengine ili kuondoa migongano. Mheshimiwa Spika, nitoe tu rai pia kwa watu wetu mbalimbali waweze kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za matumizi ya ardhi ili kuhakikisha kwamba tunapunguza migogoro. Mheshimiwa Spika, kulikuwa kuna hoja nyingine kuhusiana na shamba namba 14 lililoko Oljoro ambapo Mheshimiwa Ole Medeye alieleza kwamba kumekuwa na mgogoro kwa takriban miaka 25. Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tumeshaanza kuchukua hatua ya kushughulikia mgogoro huu na tayari Mheshimiwa Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Lukuvi alishakaa mezani na mwekezaji, na mwekezaji aliridhia kutoa ekari 697 ya shamba lake halali ambalo halijafutwa kwa ajili ya kuwagawia wananchi ili na wenyewe waweze kupata ardhi ya kufanyia shughuli zao mbalimbali. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo, mwekezaji huyo pia alielekezwa atoe shilingi milioni 32 kwa ajili ya kuwezesha gharama za kuandalia michoro ili baadaye wananchi waweze kumilikishwa. Tayari kama wizara tulishaunda timu ya usuluhishi, ilishaenda katika shamba hilo, lakini vile vile ilishafanya maandalizi ya mkutano wa wananchi wanaohusika na mgogoro huu, na kwa kushirikiana na mkoa wamefanya kazi nzuri sana, na wakati wowote kutakuwa na mkutano wa wananchi ili kwenda kuwaeleza sasa wananchi mpango tulionao katika kuwagawia sehemu ya shamba hili ili na wenyewe waweze kutumia na kunufaika na shamba hilo. Mheshimiwa Spika, kulikuwa pia na hoja ya mgogoro wa shamba la Kumburu la Muheza. Mgogoro huu wa shamba hili la Kumburu hivi sasa uko mahakamani kupitia shauri namba 6 la mwaka 2013 katika Mahakama Kuu ya Tanga, na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na pande zingine katika shauri hilo hivi sasa wanafanya usuluhishi ili kuhakikisha kwamba swala hili linafika mwisho, na sitapenda kuingia katika masuala ya undani kabisa kwa sababu swala hili liko mahakamani, lakini tayari Mheshimiwa Naibu Waziri aliyekuwa wakati huo Mheshimiwa Ole Medeye mwaka 2012 alifanya ziara katika shamba hili, lakini vile vile kulikuwa kuna utaratibu alielekeza sheria zifuatwe, kanuni na taratibu, na mimi ninaomba sana nirudie hili wakati huu shauri hili linapotatuliwa mahakamani, basi tuzingatie sheria, kanuni na taratibu na tuweze kuwaheshimu wawekezaji, tusiingilie maeneo yao kwa sababu wamemilikishwa kihalali. Tusubiri maamuzi ya mahakama na taratibu nyingine zitakavyoamuliwa.